Watoto wanne wa bata. Hapo zamani za kale kulipata kuwepo na bata mmoja aliyokuwa mzuri. Bata huyo aliishi peke yake akiwa mpweke huko porini. Kila siku alitoka na kwenda huko kuhangaika kutafuta chakula, na baada ya kuwa ameshiba alirudi katika himaya yake.
Nimechoka kuishi eneo kame namna hii. Nabidi sasa niweze kubadilisha mazingira. Niende huko ambapo kunapatikana maji, ili wanangu nitakaowazaa waweze kupata wasaa kuwa wanaogelea.
Siku ilipowadia, bata yule alichukua uamuzi wa kuhama eneo la mwanzo na kwenda kutafuta eneo lingine, ambalo eneo hilo yeye alipendekeza liwe ni eneo ambalo linapatikana chanzo cha maji. Hivyo aliweza kutembea umbali mrefu kweli na kuweza kulifikia eneo hilo. Hakika lilikuwa ni jambo la furaha sana kwa bata huyu kwa kuweza kupata bwawa lisilokuwa na mwenyewe.
Hii ni bahati adhimu kwangu kupata eneo zuri namna hii. Bila shaka ni jambo la kufurahia sana. Naamini hata wanangu nitakaowazaa wataweza kuwa wanaogelea katika bwawa hili. Litakuwa jambo la furaha sana kwangu.
Hakika furaha aliyokuwa nayo bata huyu ilikuwa si ya kuelezeka. Na baada ya muda mfupi aliweza kujitosa katika bwawa lile na kuanza kuogelea. Bata yule alijisikia mwenye furaha sana kwa kuwa ilikuwa imepita miongo mingi angali hajapata maji ya kuweza kuogelea. Hivyo alifurahi kweli.
Haya ndiyo makazi yangu ya kudumu. Nayapenda sana mazingira haya, na kamwe sitahama pahali hapa kwenda pahali pengine. Wanangu natamani waje kufurahia mandhari mazuri nami katika eneo hili zuri lililotulia. Hakika eneo hili ni tulivu kweli.
Mawio na machweo hayakubaki nyuma. Hali hii iliweza kuisukuma miongo mingi kuweza kwenda kwa kasi, na bata liliendelea kubarizi katika eneo lile lilokuwa zuri. Na baada ya muda mwingi kupita, bata yule alibahatika kuweza kuwapata watoto wanne aliowapenda. Hakika ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa mama bata.
Ile kiu na hamu na huba nilosubiri kwa muda mrefu sasa imewadia. Ni wanangu wanne wa pekee nilowapenda leo wapo mbele yangu. Hakika ni jambo la furaha sana, na haidi kuwatunza kwa dhati ili nao waweze kukua na kuwa wakubwa kama mimi mama yao. Nitawalinda kwa bawa langu lilokuwa zuri na muhimu, ili hata siku moja wasiweze kunipotea.
Furaha ya mama bata ilizidi kushamili kila uchao, na hii ni kwa kuwa wanawe walikuwa wamekuwa na afya nzuri sana, na hii ilichangiwa na kuweza kuwatafutia chakula kilichokuwa na virutubisho mbalimbali, hali iliyomfanya mama bata kuendelea kuwafurahia wanawe.
Nafurahi sana kuona wanangu kila siku wanapiga hatua, na sasa wanaweza kuanza kutembea wenyewe katika mazingira haya, lakini sihitaji waweze kwenda mbali kabisa, kwa kuwa kuna wanyama wakali ambao wanaweza kuwadhuru wao.
Siku moja Mama Bata aliwakubalia wanawe wakatembee huko mbugani, wakauone uzuri wa mbuga ile. Na siku hiyo walienda bata wanne, lakini katika kurejea walirejea bata watatu.
Lo, wamerejea bata watatu? Bila shaka hawa watatu wanafahamu mwenzao yuko wapi. Lazima warudi wakamtafute mwenzao.
Bata wadogo watatu walirudi kumtafuta mwenzao, lakini mama bata alizidi kuhamaki. Waliporudi walirudi wakiwa wawili, mmoja akiwa amebakia. Kwa hiyo bata wawili walikuwa hawaonekani tena.
Lo, wamerudi bata wawili? Bila shaka hawa wawili wanafahamu wenzao wawili wako wapi. Lazima warudi kisha wakawafate hawa wawili.
Bata wadogo wawili walirudi kwenda kuwatafuta wenzao wawili, lakini cha ajabu alirudi bata mmoja. Mama bata wasiwasi lizidi kumjaa.
Lo, amerudi mmoja? Bila shaka huyu mmoja anafahamu wenzake watatu wako wapi. Lazima harudi akawatafute wenzake.
Mama bata alisubiri kwa muda mrefu ili wanawe waweze kurudi, lakini hakuna mwanaye hata mmoja aliyeweza kurejea. Hakika aliweza kusikitika sana, na hivyo akaona na yeye aweze kwenda mwenyewe.
Nahitaji kwenda kuwaona wanangu wako wapi. Siwezi kusalia hapa bila kufahamu wanangu niwapendao wako wapi. Lazima niwafate huko walikokwenda.
Mama bata alifunga safari na kwenda huko alikokwenda wanawe. Alifurahi sana kuwakuta wanawe wakiwa bwawani wakiogelea. Mama bata alirejea nyumbani na wanawe wanne, huku akiwa ni mwenye furaha sana kwa kuweza kuwapata wanawe. Mama bata mwanzo hakufahamu kabisa kama wanawe wadogo wanaweza kuogelea katika kile kibwawa. Hakika ilikuwa ni furaha sana kwa familia ya Mama Bata, yeye pamoja na wanawe.
Wanangu, ninayo furaha sana kuwaona mmerejea nyumbani. Hakika kichwa kilikuwa kishakuwa na mawazo kweli. Nafurahi sasa mnaweza kuogelea, na mwanzo sikufahamu kama nanyi wadogo mnaweza kuogelea pia.